Kwanza niseme baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitakia rehema za ziada zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Muhadhara au mdahalo huu wa kielimu umeenda vizuri sana. Niwashukuru sana masheikh wa umoja, masheikh zangu, walimu zangu, tukiongozwa na Amir Sheikh Rajab Salim Juma Al-Kushairi. Muhadhara umekuwa vizuri sana. Maandalizi upande wa wenzetu wa Kristo na ndugu zetu hawa katika imani na sisi Waislamu, maandalizi yaliyokuwa ni mazuri sana. Lakini pili ni pongeze serikali ambayo imetupa support kuanzia kwa uongozi wa hapa ambapo kongamano limefanyika, lakini pia tuendelee sana kumwombea dua rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Tizama, watu walijua kwamba kutakuwa na ngumi, kutakuwa labda mtu amekamatwa amefanya kadha. Hadhara umeanza mpaka hivi tunasema ni saa 2 hii tunamalizia hii interview matangazo. Hakuna mtu aliyodondosha simu, hamna mtu aliyopigwa kibao, hamna mtu aliyosukumwa. Yani muhadhara umeenda salama kabisa na amani. Kilichonoga zaidi, tumeliombea taifa letu, nchi yetu amani. Amani tunasema ni kitu cha muhimu sana katika nchi yetu hii, na ndio maana tumeanza kabla ya kuanza kongamano tumeliombea nchi yetu na tukamwombea rais wetu. Na baada ya kulimaliza kongamano, upande wa Wakristo kasimama mtu kaleta maombi na akapanda mtu katika Uislamu kaomba maombi kuliombea taifa letu, na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan makubwa anayoyafanya rais wetu anayafanya makubwa sana. Mimi katika mdahalo wa siku ya leo sitaki kutia neno kwa sababu imetembea elimu. Ilifikia pahala nikawa najiuliza nikasema, ya Rabbi toba, si tumpate Ndacha. Mimi hamu yangu, matamanio yangu makubwa sana ni kumuona Ndacha anasilimu, na akisilimu Ndacha jina ninatoa mimi, ninatoa mimi.
Jina unatoa wewe. Lakini Daktari Sheikh Sharifu, tumeona watu wengi au wadau wengi walikuwa wanatufuatilia walikuwa wana hamu na hii midahalo. Sasa tunataka uongee kitu hapo, kwa sababu tumeona baadhi ya watu walikuwa na hamu mno ya hii midahalo, wamesema sisi tulijua imeshasimama au imeshakatazwa. Kurudi kwa siku ya leo rasmi kabisa hii midahalo ya hizi dini.
Nasema kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi, na mara kwa mara nimekuwa ni wenye kuambia, sichoki kuambia, na nilitoa ahadi kwamba sitochoka. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Hili swali namwachia mkuu wa wahadhiri ambaye ni kiongozi wetu, shekhe letu, mwalimu wetu Sheikh Rajab Juma Salim Al-Kushairi. Hili swali sasa natamani mumuulize yeye, alijibu yeye. Wale ambao walijua mihadhara imekwisha, imekufa, hayatakuwepo majadiliano tena baina ya Uislamu na wasiokuwa ni Waislamu, mada kama hizi nzuri kuletwa kwamba haitokuwepo. Sasa tunawatoa shaka na wasiwasi kwamba yajayo yanafurahisha. Sasa mambo makubwa yanakuja. Hili swali natamani mumuulize mkuu wa wahadhiri hasa, na atalijibu. Nifunge mimi kusema kwamba tuko nje ya muda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhanahu wajalie wote ambao mmejoin katika live, mlikuwa mkitutizama katika mitandao ya kijamii, lakini wale watazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Endeleeni hili kongamano kulisupport. Unaweza kutuma sadaka yako kwa nambari ya simu ambayo amiri atakuja kuitaja. Sadaka yako ndiyo itakayosababisha mihadhara hii kuendelea. Tunatamani twende mikoani, watu wa mikoani ni wengi, watu wa nje ya nchi ni wengi. Kwa hiyo wewe ndio wa kutusupport. Sadaka yako ni ndogo, lakini kwa Mungu ni kubwa. Jamaatul Khairi mlikuwa Oman, mlikuwa wengi, Katari, Sudan, nimekuoneni watu wa Nairobi ni wengi. Tusupportini katika nambari ya simu ambayo atakayoitaja kiongozi wetu Amir Sheikh Rajab Juma Salimu Al-Kushairi.
La kumalizia labda, umezungumzia swala la kusilimu.
Naam.
Mara nyingi tunaifanya kama ndio kufanikiwa kwa midahalo. Mwisho wa midahalo tunatarajia tuone Muislamu anabadilika kwenda kuwa Mkristo ama Mkristo anabadilika kuja kuwa Muislamu, lakini hatujaona hivyo. Tusemeje kwamba ni uwepesi wa mada za leo ama hatujafanikiwa kabisa kwa mada ya leo?
Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Yaani mada za leo namna zilivyotolewa, hata nyinyi waandishi wa habari kama mlikuwa pembeni mnasikia baadhi ya Wakristo, mbona kama kweli. Tusubiri, tuna matamanio makubwa, na natoa ahadi huu kabla mdahalo huu kuisha siku ya Jumapili, mtashuhudia watu wakisilimu. Na Ndacha huyu anaelekea elekea. Ndacha ni mwepesi kama alivyotangulia kusema mashikhi zangu, na Ndacha akisilimu jina nitatoa mimi.
Wakati Ustadh Shafii akiwa jukwani pale ulionekana kama mtu ambaye uliguswa na kile ambacho amezungumza, ulienda kumtunza.
Niliguswa sana, amenikosha sana. Yaani Kiswahili pale hakuna aya wala hadithi. Kiswahili. Kiswahili ujue ni kigumu, lakini Kiswahili pale kwanza hajatumia nguvu. Kuku ni wa kwako, unamkimbiza wakati wa kumchinja?
Azunguke jioni satakuja. Unamkamata taratibu, bismillahi, Allahu akbar. Kwa hiyo wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi.
Sawa Firdaus, tumalize na hili. Kuna mtazamaji wetu ambaye amecomment anasema yeye anahitaji kusilimu. Sasa anahitaji umpe njia ya kusilimu. Kuna Mkristo mmoja alikuwa anatazama na amecomment hivyo.
Mashallah. Huyu aliyocomment kwamba kusilimu, kuingia katika Uislamu ni bure. Na ukiingia tu katika Uislamu unasamehewa madhambi. Sio mimi nasamehe, la. Yaani wewe dada yangu ulio comment unahitaji kusilimu, muda wowote, si lazima tuonane. Chukua nambari ya simu hiyo inayopita hapo, piga tukusilimishe. Baada ya hapo tena nitafute, nitakuletea abaya na msala wa kusalia bure. Jina utachagua unataka uitwe nani. Yaani sisi hakuna kwamba lazima tuonane live ndo tunasilimu. Hata katika simu, ashhadu ashhadu alla alla ilaha ilaha, tuwakusilimisha tena jaiz kabisa. Hii haina mushkili na wala haihitaji fatwa insha Allah.
Sawa, nikushukuru Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Fuata njia hizo dada yangu ambaye umecomment hivyo unahitaji kusilimu na umeona kupitia chaneli yetu ya Firdaus TV mubashara kabisa na umependezwa na dini ya Kiislamu na unahitaji kusilimu. Lakini pia bado tulikuwa na wahadhiri wengi sana, na hapa tunaye amiri mkuu kabisa wa Tanzania, amiri wa wahadhiri wote nchini Tanzania, tunaye hapa ambaye tutazungumza naye mambo mawili matatu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole sana na jambo, maana jambo lilikuwa jambo zito.
Asante, shukran sana, asante sana ndugu mwanahabari, nashukuru. Alhamdulillah, watazamaji wa Firdausi TV, tunashukuru kwa kuweza kufuatilia debate ambayo leo imefunguliwa kwa maudhui je, ni nani aliyempa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumethibitisha kwamba kweli Muhammad ametumwa na Mwenyezi Mungu na utume wake umethibiti kwa mujibu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu akipenda, kesho tutatoa mada sisi Waislamu yenye anwani isemayo nafasi ya Bwana Yesu mbele ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Nafasi ya Bwana Yesu mbele ya Mwenyezi Mungu ni ipi?
Ndio.
Kama unataka kujua nafasi ya Bwana Yesu mbele ya Mungu, njoo mapema viwanja hivi vya Tipi Manzese, insha Allahu tabaraka wa taala.
Ndio. Ndio, lakini moja ya mabwana spika ambayo nimezungumza nao hapa alikuwa anasema kuwa leo amefurahishwa sana kwa sababu hakukuwa na lugha mbaya. Ina maana kwani kuna kuwaga na lugha tofauti, kwa maana labda kurushiana maneno ambayo sio mazuri?
Kimsingi mahubiri ya dini ya Kiislamu yamebadilika sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izatun hasana, walinganie waite watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo lugha nzuri inaweza kumtoa nyoka pangoni. Hivyo tulikaa katika vikao vyetu, miongoni mwa maboresho basi zitumike lugha nzuri za kuelekeza. Hawa ndugu zetu wa Kristo wanapokaa katika meza wakatoa hoja, wakauliza maswali, manake tunapowaelekeza kwa busara, elimu hiyo inawafikia na wengine walioko mbali ambao wanatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo inapotumika lugha nzuri, basi hata wale walioko majumbani pia wanapata kujifunza masomo mbalimbali. Kwa hivyo sisi kama Waislamu ni wajibu wetu kuweza kutumia lugha zilizokuwa nzuri za kuelekeza, za kufundisha, ili jamii iweze kunufaika kutokana na masomo yanayotolewa.
Ndio, lakini wengi waliokuwa wanatutazama wanatufuatilia walikuwa wanasema, wanaulizia kwamba kwani hapo ni wapi, hapo ni wapi, mbona matangazo sisi hatujayapata. Matangazo haya kwa maana yalikuwa ni yapo kwa muda mfupi au ilikuwa inatangazwa sehemu husika tu?
Matangazo yalifanyika magari.